Nikamwambia babe, tununue, nikutumie pesa mahali ununue shamba juu sasa mi unafanya kunitumia picha mahali umenunua ndo tujue what next, ndo tusikuwe tumesimamia mahali pamoja.
Yeah.
Alikutumia do ngapi za shamba ilikuwanga?
Alitumiaga 350K, 350K, yeah.
350K. Na ilikuwa mlikuwa mnataka your ideal land, mlikuwa mnataka. Okay, mlikuwa mshaanza kudate. We start from there.
Yeah, alikuwa shaanza. Yeah.
So akakutumia do before mshaanza.
Akanitumia do hadi,
Okay, mnaongeanga tu hata mjai meet.
yeah, nilimwambiaga.
Nini ilifanya ukamtrust ukamtumia hadi pesa?
Cause hata kuongea yake ilikuwa inanijulisha yani si mtu mbaya, tulikuwa yani tushaelewana, tunajuana vizuri. Nikafanya miaka 2 nikiwa nimebakisha 1 year, nikatoka kwanza, nikapewa hiyo leave, so nikakuja Kenya.
Nini ilifanya ukarudi Kenya haraka hivyo? Because inaonekana contract yako ilikuwa 3 years kulingana venye na understand.
Yeah.
So venye ilikuwa 3 years ukaifanya ikakuwa ya 2 years.
Kama si hivyo tunapendana, sio? Wazazi wanajua tuko na wewe.
Yeah.
What if watajua ati uko na bibi na uko na mtoto? Watajua aje?
Wazazi wako wanajua uko na mtoto?
Wazazi wako wanajua tuko na wewe.
Ajui.
Hawajui.
Yeah.
Kwani umeficha kila mtu bro?
Bro, sikuwa nataka madhe ajue mimi nacheza
Na sasa
Mtoto wako
huku na huku na huku.
atakuelewa vipi na mshapeleka mali kwetu?
6 years. Kai, washapeleka mali kwenu?
Imagine washapeleka. Sasa unataka mi nifanye nini?
Hey!
Na mshaninunua?
Mama yangu.
Nitanunuliwa na nani tena?
Ah, babe, si hivyo. Tunaweza ongea.
Eish, hapana.
Ngoja, mimi niko hapa hivi. Walipeleka nini kwenu?
Walipeleka mali na wazazi wake. Sasa mimi nilikuwa huyu ni bwanangu. Sasa mi hakuwa shai waniambia ati ako na mtoto nini, sijui. Hakuna kitu kaa hiyo. Hii inaishia hapa.
Hey, hey.
Leo ni leo. Eish, hapana.
Enda kabisa.
Sol.
Yeah, tunaweza solve hii kitu.
Atu
Guy, tunaweza solve hii kitu.
Ooh, we guys, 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 hey, hey. Whoa, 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 whoa. Me, I'm unable to solve this. What's up, what's up, everybody? This is Director Samaritan 254. Na kama kawa, this is Ivy Eastern TV. And before we start, make sure that you subscribe, comment, and share and like. And thank you guys for showing us love. Manze naona tunaelekea 27K subscribers. Manze, hatungefika juu yenu, juu yetu si wenyewe. Hii yote imefanyika juu ya support yenu. Continue supporting us and continue subscribing to this channel. Na leo hii nikiwa in the process ya kutembea tembea hivi, nimesikia watu kwa comment wanasema yeye tuletee loyalty test.
Loyalty test. Eh, buda, mimi sitaki loyalty test.
Cheki.
Guy, babe, si ukuje.
Eh,
Si ukuje tufanye hii
Hata heri si.
kuja nini?
kitu.
Sifanyagi hizi vitu za loyalty test mimi.
Bro, si hivyo, si ngoja
Ai, mbona sasa?
Ah,
Kwani unanicheat?
nimalize intro.
kuna sitaki loyalty test mimi.
Kwani unanicheza?
Bro,
Ah,
Hapana, mimi sitaki hizi
cheki.
babe, si
vitu.
Okay, chenye tunadu, cheki,
unanipenda. Kuja tufanye hii kitu.
Ah, buda.
chenye tunadu, cheki. Cheki bro.
Sipigangi loyalty test.
Guy, babe, ni nini sasa?
Cheki, tufanye hivi. Kai. Sasa ishakuwa hadi issue.
Ah, mimi sitaki loyalty test mimi.
Si ukuje tufanye hii kitu.
Ah, babe, mimi sitaki loyalty test.
Guy, mbona sasa?
Ah, mimi sitaki hizi vitu.
Hebu nipe ni nini niko na shida?
Si unajua mimi nakupenda.
Eh, si unanipenda? Na si tufanye hii kitu.
Bas, na nini loyalty test ya nini?
If you love me, tufanye hii kitu.
Ai. Kwa nini?
Bro, cheki.
Please, tafadhali.
Okay, loyalty test venye kunaendanga ni loyalty test mnaangalianga tu simu zenu. Ni ka game tu, ka game ka interesting.
Ai, buda aje.
Una get? Mama unaitwa nani?
Naitwa Maggie.
Unaweza taka tufanye loyalty test.
Eh.
Bro, unaitwa nani?
Naitwa George.
Manze unaniambia unaitwa George na Mafinyo. Mama ashasema anataka tufanye loyalty test. Kwa hiyo unamshuku?
Ah, simshuku.
Bro, unaona ukikataa tufanye loyalty test ni kumaanisha unacheza.
Ah, mimi sichezi, anajua hata mimi nampenda. Babe, si unajua nakupenda.
Eh, najua lakini kuja tufanye.
Na mbona unataka tufanye hizi vitu? Ah, hapana babe.
Lazima unihakikishie kuwa unanipenda.
Ai, aje. Si unajua tu hivyo mimi nakupenda.
Hivyo. Najua lakini lazima unihakikishie.
Ai.
Mbona unakataa? Mbona?
Acha tu nifanye hivi juu nakupenda.
Sawa.
Hebu tusongeni tu hivi bro, na si tutaki mkukosana. We are not here to destroy your relationship. Hata sikuwa nimemaliza intro ndio huyo bro unaenda. Nini unajam hivyo?
Eh, mimi sitaki hizi vitu. Lakini juu nampenda, acha tu nifanye.
Wewe unacheza?
Ah, mimi niko sawa, sichezi.
Uko sawa?
Yeah.
So guys, as I told before nimalize introduction yangu, alikuwa ashaanza kuenda. So what you're going to do, wacha nimalize intro. We are going to do what we call loyalty test, whereby tutakuwa tuna test tuangalie if this couple is loyal to each other. Na manze mkipata mnachezana, utafanya nini?
Like nitaichukulia hard juu tume date for long.
Ukipata anakucheza?
So na amekuwa akinionyesha mapenzi yake, so naweza taka ikuwe real.
Wewe unaona ni kama anakucheza?
Siwezi mshuku lakini simjui, as in hiyo ndani saa sijui kana ni feature.
Okay.
Eh.
Bro, wewe unaona ni kama demu yako anakucheza?
Hey.
Mi tunapendana tu vizuri sana.
Okay, mimi hata sitaki kuingia katikati yenu, nataka msonge hivi bro. Shika de chali yako venye unamshika, unajua? Tutaki atoroke hapa. So hapa naona umeingizwa mateka bro. Nataka tukue tu honest eh. Tuangalie tu simu na mimi sitaki mkosane. Sawa?
Yeah.
Ukipata mnachezana, unajua ziko sangi na mimi nimekuja tu nimebump into you guys. Tuko tumepanga hii kitu. Hii kitu ni tumepata tu na nyinyi mlikuwa mnatoka?
Church.
Mlikuwa mnatoka church.
Yeah.
Na unajua mmehubiriwa na mkaambiwa mpendane kwa upendo wa Mungu.
Bana, mimi nimehubiriwa, yeah, tupendane kabisa.
Hapo.
Na upendo wa Mungu hiyo inaitangwa agape love.
Yeah.
Amen?
Amen, amen.
Sijui nianze kuhubiri lakini na hii sasa upendo wenu inaitangwa nini? Ni upendo wenu nyinyi wawili inaitangwa nini? Hii si agape love ni ya Mungu. Hii yenu wawili ni
Hii ni mapenzi tu ile mapenzi.
hii ni love, true love.
Yeah, true
Ni ile true love.
Na Mungu ako katikati yenu.
love, yeah, true love. Yeah.
Sasa unaona, hii loyalty test hata tukifanya mkosani sababu Mungu ako katikati
Yeah.
Kati yetu.
yenu. So guys, hii loyalty test inaenda kuwa ingine ya kimungu kali. Unaget? Iko na Mungu ndani yake, so watu wakosani, si ndio? Tuamini hivyo. Umesema unaitwa Maggie.
Mage, yeah.
Maggie is your name, unaitwa Georgie.
Naitwa Joji. Yeah.
Georgie na Maggie. So nataka tufanye hivi. Before hata tuanze loyalty test, mlimeet aje?
Tulimeet kwa app fulani hivi ya kudate. Yeah.
Na hiyo app nani alikuwa kwanza ku approach mwingine?
Ni yeye.
Ni yeye.
Yeah, it's me.
Okay. Hiyo app inawakaje, kulifanyangaje?
Like tulifanya messaging, like
Oh, zile matching, zile kumatch.
Yeah, matching, yeah.
Okay.
tukamatch.
Ni kama Tinder hivi zile zinakuwa mob.
Match.
Yeah.
Siwezi taka mtaje ni gani, sijui ni gani.
Yeah, perfect match hizo, yeah.
Yeah.
So because you're not here to market them. So what you're going to do, ningependa mtu explainie more. Ni nani alikuwa kwanza kurusha mistari na situation ilikuwaje? Ni yeye ama ni wewe?
Ni yeye.
Ni yeye.
Yeah.
Ilikuwaje? Hebu tupatie experience yenye mlimeet yo.
Okay, mi niliingia kwa hiyo site nikapata dem ndo huyu ameweza. So mi
Ni yeye alikuwa amekurushia kimatch na wewe mkamatch pamoja.
na mi tukamatch pamoja. So nikaona tunaweza vibe, niko na picha zake, nikaona ni mali safi, so tukachokozana, tukakaa like some years tu.
That is in the year 2017.
Ilikuwa 2017. Yeah.
2017?
20 Z.
Ilikuwa?
Yaani babe hadi ukumbuki ile siku tulimeet. Oh my gosh.
Ilikuwa oh no, ilikuwa 2018, ikienda kuisha.
Lily?
Ni kweli? 20.
2018.
Yeah, 2018 ikienda kuisha hapo hivyo, I think November hapo.
Wewe inaonekana uko na memory poa.
You are joking, you are joking.
Ni lini? Ilikuwa lini? Ilikuwa nini?
Ilikuwa 2019.
2019.
Yeah, 2020 hapo hivyo ikiisha mwezi wa 4.
Ehe, hebu tu explain. Wewe uko na memory poa, hebu tu explain kulikuwa kunaendaje? As in inaendaje?
As in, alini approach na nikaingia box yake, tuka date.
So that long tumekaa na yeye. Tumekuwa tukipendana hadi amekuwa akinitumia pesa, tuko na nyumba tunajenga.
What do you mean pesa? As in hey! Bro, hebu hii ni interesting. Aje, as in unamaanisha nini? Ehe.
Okay. Tulipanga program fulani, mimi nimtumie pesa ndo tujenge kwetu, tuache kuishi kwa.
Maggie, nataka tuende pole pole.
Yeah.
Ulikuwa unamtumia pesa ukiwa wapi kwani? Okay.
Nilikuwa Bahrain.
Okay, ulikuwa una
Job ya house help. Like sasa venye nilienda tuliplan yeye nikuwe namtumia do tukue as in hapo hapa tumepanga program fulani ndo tukue tukiziendelesha. So nilifanya namtumia pesa, nikamwambia babe, tununue, nikutumie pesa mahali ununue shamba juu sasa mi unafanya kunitumia picha mahali umenunua ndo tujue what next, ndo tusikuwe tumesimamia mahali pamoja yani.
Okay. So wewe ulikuwa na dream.
Yeah.
Okay bro, alikutumia do ngapi za shamba ilikuwanga 350K.
Yeah. Alitumiaga 350K, 350K, yeah.
Na ilikuwa mlikuwa mnataka your ideal land, mlikuwa mnataka. Okay, mlikuwa mshaanza kudate. We start from there.
Yeah, alikuwa shaanza. Yeah.
So akakutumia do before mshaanza.
Akanitumia do hadi,
Okay, mnaongeanga tu hata mjai meet.
yeah, nilimwambiaga
Nini ilifanya ukamtrust ukamtumia hadi pesa?
'Cause hata kuongea yake ilikuwa inanijulisha yani si mtu mbaya, tulikuwa yani tushaelewana, tunajuana vizuri, najua side yake ananijua yangu, so nilikuwa na mtrust.
So hizo ni how many years after mmeanza kudate or after mmepatana kwa app?
ilikuwa 3 years now from now.
3 years after mmepatana kwa app.
Yeah.
So aha, hii story yenu ni very interesting. This is niliwaambia hii loyalty test ni ya kimungu kali. So ningetaka kuuliza Maggie eh? So venye alitumanga nini? Pesa venye ulitumanga pesa kwake. Akaenda akabuy land. Side gani? Wapi?
Kitengela, yeah.
Kitengela. Side ya Kitengela.
Yeah.
Size ilikuwa 50 by 100.
Ilikuwa 50 by 100. Yeah.
350 mkabuy shamba.
Yeah.
Yeah.
Haya. Hiyo time ulikuwa umebakisha how many, ulikuwa usharudi Kenya akibuy ama ulikuwa bado huko?
Sasa nilikuwa as in nilikuwa natoka 3 years, but nilifanya kutoka before, so after nikafanya miaka 2, nikiwa nimebakisha 1 year, nikatoka kwanza, nikapewa hiyo leave, so nikakuja Kenya.
Ehe. Ehe. Nini ilifanya ukarudi Kenya haraka hivyo? Because inaonekana contract yako ilikuwa 3 years kulingana venye na understand.
Yeah.
So venye ilikuwa 3 years ukaifanya ikakuwa ya 2 years, ukakuja Kenya.
2 years.
Nini ilifanya ukarudi Kenya haraka hivyo?
'Cause pia nilikuwa nataka nione, as in nikiendeleza mambo ya kule, nikuwe naendeleza ya huku bado.
Okay. Aha. So ulirudi tena huko after ulikuja?
Ah, sikurudi.
Okay.
Eh.
Okay. Bro, akakuja Kenya.
Aha.
Ningetaka hii story mtu explainie juu in my entire life guys, I've never met watu wenye washai meet. Sijaifanyia loyalty test watu wenye washa meet kwa online dating apps. These are the first people na story yao inakaa very interesting. Wacha tusikie story yao na tufanye hii loyalty test tuone venye mambo itakuwa before tuanze kwa hiyo loyalty test. Okay, hii shamba mkasema mkabaiwa, ulijuaje amebai shamba?
Yes, alikuwa amenunua, na nilihakikisha.
Nilimtumia picha. Yeah, nilimtumia picha za shamba.
Ulimtumia picha? Picha za? Na?
Na nilikuwa namwaga mawe, so in the process ndo tulikuwa tunajenga.
Okay.
Yeah.
Already mshaanza kujenga shamba yenyewe?
Ilikuwa, yeah.
Okay.
Shaanza.
So this is a relationship. Okay, mnaishi wewe unaishi peke yake ama wewe peke yake? Mnaishingiaje?
Tunaishi pamoja for
Tunaishi pamoja.
Mnaishi pamoja?
now, yeah.
Yeah.
Okay, huko tu pamoja.
Yeah.
Tunaishi pamoja.
Mmerent pamoja.
Eh.
Okay. Awesome, awesome, awesome. Ninge juu yenu naona ni marriage eh?
Yeah.
Na naona Magi unasema tufanye ile loyalty test. Si tuifanye tu.
Tuifanye.
Tuone hii maneno venye iko. Naona mshajenga na mimi siko hapa kubomoa. Sasa nataka unipatie simu yako. Tuanze na gani, yako ama yake?
Yeah, mbona si yake?
Kwa nini hutaki tuanze na yako? Lete tuanze na yako basi, anaonekana. Karibia bro, karibia, karibia, karibia.
Sawa, unaanza na yangu, unaanza na yangu.
Na mimi hii loyalty test nikifanya sitaki vita. Unaona?
Yeah.
Na mkikosana nataka msolve kitu in a very mature way. Sawa?
Yeah.
Na naona already mshaanza kujenga nyumba. Ningetaka hiyo nyumba. Guys, I would like these guys hii boma yao iendelee, wajenge nyumba ipande na mpate watoi. So, hii loyalty test naona hata itaend up kuwa kitu moja mzuri sana. So, bring your phone. Let me have your phone. Dada uko na phone ya nguvu sana. Nishaanza kuweka password ni kama yangu. Weka password eh. Najifanya ni kama yangu. Oh, kidole tu. So, bro, ni wapi unataka kuingia kwa hii simu?
WhatsApp.
WhatsApp.
Jibu WhatsApp, yeah.
Mimi ningetaka tuanze na direct messages.
Haina shida basi.
Okay. Ningetaka uingie mahali penye wenye unaona. Umesema hii simu ulishika last lini?
Kitambo. Siguzagi hivi hivi.
Kwa nini? Kwa nini unaona ni kana kucheza?
Atakagi niguze.
Okay, pole pole tu, sitaki kuwa na mbio. Naona mamake. Mam. Mnaongea na mamake? Okay.
Tunaongea na mamake. Kuna dad. Kuna beshte.
Bro, unashake mkono hivi, unaona ni kama unacheza? Mama kuja usione, anashake hivi, ni nini?
Messages iko sawa.
Messages.
Yeah.
Na ako na message kidogo 24 messages. Kwa nini umedelete zingine?
Hapana, ziko zote.
Unajua venye umeniita na psych nimeona nikaa.
Ziko zote.
Tuingie GB. WhatsApp.
WhatsApp yake kwanza naona ni WhatsApp GB zile mbaya. Zile mbaya.
Lazima mbaya.
Eh?
Pia hapa kuna beshte yake, kuna kama.
Kama ni nani?
Babe, kama ni nani?
Guy, kama si ni yule mwenye alikuwa ananitafutia passport.
Una shake lips ukidanganyana wewe.
Hapana, like serious.
Okay.
Yeah.
Okay.
Fungue hiyo nini ya kama. Eh.
Oh, kama.
Sasa hebu. I have your passport. Kindly make sure na utatoa za macho.
Kama kujia.
Eh, ni kweli ni kama.
Kama. Tuende kuna kama. Tuone kama. Tio suka mtu onane. Kumwambia hapana. Okay, haongei sana.
Okay.
Text mbili tu.
Okay.
Yeah.
Mwaneki ni nani?
Mwaneki ni best yangu.
Hebu fungue ya Mwaneki.
Eh.
Yeah. Yeah.
Eh.
Wow.
Hiyo nguo ulivaa ukiwa church ulikuwa unakaa mama. Mwaneki nini anakuambia?
Oh my gosh, Mwaneki.
Nguo gani tena?
Aiguo tena.
Anakwambia.
Eh, si amekwambia hii nguo ulivaa church. Kwani alikuwa anataka, kwani ni anakununulianga nguo?
Guy, mi hata sijui nini hiyo, by the way, sijui hata hiyo message alituma lini, hata sijui, hata sijaisoma.
Hata hujasoma, tumejisomea.
Eh.
Mwaneki mnajuanaje na yeye? Yeye anako eh.
Mwaneki Hatuna kitu na yeye.
Ametaja story ya church ati wewe ulivaa nguo yenye inakaa vizuri, anakusororanga.
Guys, sasa mimi hata kama ako time yangu, mi sina time yake. Babe, si uangalie hapo, mi sijamtumia text yoyote.
Unaamini Mwaniki?
Eh, najua.
Okay. Anything else?
Ah, sioni. Nyingine ni mabeshte tu.
Okay.
Ah, beshte tu kwa aje.
Nataka utosheke na hiyo simu, utosheke nayo kabisa. Because hii simu umesema the last time ulishika ni kitambo sana.
Yeah.
Yeah. So Mary, so unaangalia unafikiria anaweza kuwa lele dem yako.
Kuna Mary, Mary ni beshte, dem. Hey, hapana.
Eh.
Ananipenda.
Eh. Lakini unajua siku hizi mademu wanatuintroduce kwa demu yake.
Okay, yeah. Hey, bana.
Eh, so pia ni vizuri unaangalia vitu kama hizo.
Sijaona.
Uko poa?
Yeah, niko fiti.
Gallery ya picha.
Oh, God.
Gallery ya picha unaweza kuta hapo kuna mahali. Unaweza kutana na ka message hapo, unaweza kutana na ka picha hapo.
Hizi hizi ni zangu tu tukiwa na yeye. Yeah, na memes.
Okay.
Yeah.
Uko comfortable na hii?
Yeah.
Uko satisfied?
Yeah, niko satisfied.
Umeona demu yako akuchezi?
Ah, nichezi.
Na wewe sasa leta yako.
Lazima nipeane yangu buda.
Sasa umeona yake? See, it's a fair game.
Hey, hii ni fair game.
Bring your phone. Sasa hii ni fair game eh.
Wow.
Eh, leta yako. Anajua password?
Unajua?
Sasa najua aje nikaa nipatiangi simu yake.
When was the last time ulishika simu yake?
Guy, nakwambia hata siwezi kumbuka.
Okay. Ni wapi unataka kuingia sana? Enda kwa direct messages.
Messages.
Uko na demu rembo sana, I hope uchezangi bro.
Ah, siwezi buda.
Eh.
Wewe unampenda sana.
Umesema mlimeet akiwa Bahrain.
Yeah, akiwa Bahrain.
Eh. Ukapenda mresh.
Napenda mresh bana.
Eh. Karudi Kenya.
Actually hadi anajua na mama yangu. Yeah.
Anajua na madhe yako?
Yeah.
Eh.
Najuana.
Chemistry yako na madhe iko aje?
Iko sawa.
Iko poa?
Eh.
In-laws wanakupenda?
Wananipenda sana.
Okay.
Eh. Babe, Shilo ni nani?
Shiro.
Shiro.
Shiro amemwambia.
Anamwambia sijui. Eh.
Shiro ni beshte.
Hebu ngoja ngoja, kuna hii message amesema, "Hey sweetheart, you got nice lips."
Shiro ni best ya.
Wewe Shiro ni nani?
Guy, babe.
Ah, huyu ni beshte.
Best aje?
Beshte tu.
Anasema you got nice lips.
Ni close, ni close. Eh? Ah, huyu ni beshte.
Nice.
Na amerespond akasemaje?
Kwa serious.
Alimwambia it's the doing of the Lord. Eh?
Like Lily.
It's the doing of the Lord. Hakuna kitu kingine amemwambia, amesema it's the alimu appreciate.
Yeah.
Shiro. Na kwani mna chat message tatu na Shiro? Kwani una deleting?
Eh. Ah, ah.
Kuna message za umedelete?
Don't clean, what's clean?
Juu imeingia hii iliingia inaonyeshana hakuna chat. Unajua Shiro wewe?
Simjui, pengine nieleze.
Shiro ni nani?
Shiro ni nani?
Ule beshte wa plot.
Mgani huyo?
Eh? Malihamia plot juzi.
Eh.
Oh, nimemuona.
Eh.
Unamjua?
Eh, huyo Shiro si anakuanga na bwana?
Kwani ana flirt?
Eh?
Si ako na bwana?
Alinipatiaga namba yake juu funguo zake za gate zilikuwa zimepoteaga za gate.
Mfanye nini na yeye?
So nikanipatiaga namba ndo.
Alikuwa anakupea namba kaa nani?
So nipigie simu akichelewa nafungua.
We ndiye mfunguaji wake wa gate?
Hapana, si hivyo babe. Lakini alisema tuongeagi, so tuongeagi naye sana.
Na nini mlikuwa mnaambiana na yeye?
Bro, unajua mkono hata inafaa kuwa kwa mfuko hivi ndio tusome vizuri.
Eh, bana.
Eh. Unajua yake umeangalia vizuri comfortably. Si hujashika? Unaona?
Eh.
Nataka tukuwe na fair game. Nimesikia mnajenga. Nataka boma ijengwe vizuri sasa.
Yeah.
Eh, boma nyumba ipande iweko mabati. Unaona?
Yeah.
So na ikijengwa lazima mkue you are loyal to each other.
Yeah.
Eh, so tulia iangaliwe vizuri.
Niki babes, unajua nakupenda.
Wacha tulia, acha angalia.
Wait a minute.
Acha angalia. Mimi si side na mtu yote by the way. I'm not here to side with anyone.
Yeah.
Hii ni waya nini bro?
Kwa messages kuko sawa.
Ni Shiro tu.
Let's see what's up. Eh.
Sawa. Ingia, nataka Magi, nataka uangalie kila kitu kwa simu.
Yeah.
Siwezi taka mjenge nyumba, alafu tena hiyo nyumba mkijenga, uanze kusikia huyu anang'oa mabati ni yeye alinunua. Eh, unaona? Si poa.
Eh.
So lazima tukue nini? Mimi niko hapa kufanya make sure boma zimekuwa mzuri.
What's up?
Eh, lakini Shiro bana.
Babe, angalia ni nani?
Wangari?
Ngare pia ni beshte.
Ah, ibeshte.
Si unajua
Uko na mabeshte wengi na ni mademu wote.
Wengi na ni madem.
kuna maboi hapa hivi.
Mbona siwaoni?
Wawa, kuna Kim.
Ah, tutaangalia
Dom Dom.
Na mbona unanisaidia kuscroll simu
tuwezi angalia maboi juu maboi kitu ya kwanza mnaongea mambo ya mpira ya ball.
ya mpira balls?
Tunataka madem ndio tujue mnaambiana nini. Ama unapenda sim tu?
Ah, bana mimi si wazimu tu bana.
Sio, so unaona nikitaka tu nini?
Mimi mtu simu one.
Sim one kabisa.
Eh, kabisa.
Hata kwa WhatsApp kwa sawa.
Kwa sawa.
Ni wapi tena?
Wewe unafeel aje?
Like sijatosheka bado, sijatosheka.
Angalia simu, chokora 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 chokora. Ni wapi pengine unaona?
Hii simu inaweza kuwa imefichwa mahali, acha tuone.
Kwa unashuku kwani kuna kasiri unajua na tuambie.
Acha tuone.
Lakini ukiona dem mwenye anakukuta pale hivi kwa dating app, ni mtu anajua mambo mingi kuhusu simu.
Babe,
Bana.
Eh?
hebu niambie aje? Hii ni nini?
Bro, hebu weka password hapo.
Ni nini hiyo? Eka password.
Sikumbuki password ya hapa.
Yako tumeona ina.
Haina.
Nikaa sikumbuki.
Kumbuka password.
Kumbuka password nani? Huyu ni nani?
Eh?
Huyu ni nani? Hebu niambie hivyo.
Babe, naweza explain.
Wait, huyu ni nani?
Babe, naweza explain.
Hebu angalia message zenye ziko hapa.
Ah, babe, si hivyo.
Mlikuwa mnaambiana nini na yeye?
Hebu ngoja ngoja, tunaweza soma haki Magi.
Ah, babe, naweza explain.
Mlikuwa
Ah, tunaweza soma.
Hebu
mnaambiana nini?
Ah,
tusome, tusome kwanza.
Hebu goza, hii mlikuwa
babe, naweza explain.
Tusome.
Ah, naweza
mnaambiana nini?
Tusome kwanza, tusome.
explain, babe.
Hebu tusome.
Naweza explain.
Hapana, mnasoma nini? Si unaona si ni kitu clear?
Tusome, tusome. Hebu ngoja.
Ah, naweza explain.
Hii ni clear game.
Ana explain nini?
Hebu ngoja. Sasa hapo mtoi anahitaji kulipiwa school fees. Eh bro, kwani uko na mtoi?
Guy, babe, hadi mtoto wapi? Ulisikia wapi?
Ah, babe, si hivyo. Niko nataka kuambia niko na mtoto, lakini wewe ungenielewa.
Huyu mtoto ni wa nani? Ukafanya nini? Ukafanya nini?
Juu nilikuwa nakupenda, so ungenielewa, babe.
Alafu sasa guy, babe, hadi hizo vitu zenye zote tumefanya na wewe, vitu zenye zote nimekufanyia, hii ndio malipo?
Ah, si hivyo, babe. Ah, babe, si.
Like lili?
Yes, ni mtoto wangu.
Hebu niambie kwanza huyu ni nani?
Kwani ngoja, hebu ngoja.
Eh?
Anaishi wapi? Anaishi wapi?
Anaishi Kiambu.
Kiambu.
Yeah.
Okay, ngoja bro, hebu ngoja Magi.
So huwa mna meet na yeye?
Ningetaka utuambie huyu dem nimeona kuuliza story ya mtoi. Hebu tu elezea, cheki Magi. Siko hapa kuharibu relationship yenu. Nataka tu akuexplainie, akuambie ni nini kunaenda. Unaona? Na sitaki mkuwe na vita hapa. Unaona? Sitaki venye umeanza kujam, already ushaanza kujam. Sitaki uanze kujam hivyo venye unajam. Ni nini kunaendelea? Huyu dem amekwambia hadi mtoi anafaa kulipia school fees. Tu explainie.
Okay. Ukweli ni oh,
Sasa mtoto analipiwa school fees aje na bwanangu?
so acha ni explain, babe.
Huyo ni nani?
Ni explain.
Wacha tu explainie.
Ndiye nani huyo?
Si wacha kujam basi tusikie.
Sasa natakosa kujama aje? Amekuwa akini cheat.
Ah, sio hivyo.
Ni nini?
Nimekucheat na huyo mmoja lakini huyu okay
Ni moja gani? Mtoto ako how old kwanza?
Huyu mtoi yako how old?
6 years.
6 years for real.
Yeah.
Oh my God.
Wewe aliwahi kuambia kuna mtoto?
Mi hajaniambia.
Kwa nini ulikataa kumwambia kuna mtoi? Unajua ndio kitu mnakoseanga.
Okay. Mi nampenda lakini nikajua maybe anaweza kuwa wa side juu niko na mtoi, that's why hata nimemficha huku ndo asione.
Hajaniambia. Kukua nini? Kukua nini? Eish. Ebu goja.
Juu tunapendana, siwezi chat.
Mimi ushawahi niambia uko na bibi ama mtoto?
Ah, babe, ungejamu tungeachana. Unaona, ungejam tuachane.
Sasa si ungeniambia that time tuachane mapema.
Ah, babe, ungeelewa, babe, ungeelewa.
Mbona ukakuja kuficha? Kwanza umemficha wapi? Ni wapi huku umemficha?
Kwa nini umeweka huku umeficha na
Ah, babe,
Umemficha kwa nini?
mmekuwa naye pamoja, si ndio? Kwa nini hukumwambia ukweli? Huyu dem amekuwa Bahrain, si ndio?
yeah.
Amekuja Kenya, mmenunua shamba, mmejenga. Already mshaanza kumwaga nini mchanga.
Tushamwaga. Nyumba inaelekea kujengwa. Sasa ni nini?
Lakini babe, si unaelewa nakupenda.
For real, ni nini?
Huyu mtoto ni nani?
Babe, unaelewa nakupenda.
Ni okay, mmejua ni wa nani?
Ni wa nani?
Huyu mtoi ni wangu. Sasa before tujuane, nilikuwa na huu dem.
Ulimpata lini kabla tupatane ama tukiwa tumesha? Na mbona hukuniambia? Mbona hukuniambia?
Akakuwa bibi yangu, so tukapata mtoto na yeye. Like alikuwa nilikuwa nikaa ncheat anipendi, so nikaamua nitafute tu dem mwingine.
Eish. Mbona hukuniambia?
Sasa unaona huyo anitext ananiambia nilipia mtoi school fees na tulishaachana na yeye.
Unalipia mtoto school fees aje? Aje? Aje nikiwa wapi?
Ya babe, sio hivyo.
Aje ni nini?
Ah, lakini si tunapendana.
Kasi hivyo ni aje? Like really
Lakini saa hizi tuko na wewe.
Lakini mimi bro, ungefanya hivi au ungehide huyu mtoi, ungehide nini message?
najua hivyo. Najua. Si ungeniambia for real.
Ungemwambia ukweli. Sisi okay, mimi sitaki kusema, mimi sitaki kuside na mtu yote. But hapa makosa iko. How are we going to solve this issue? Already ashachamka. Tutafanya nini hii kitu juu mimi sitaki mkosane, mama. Unaona? Unaona?
Sasa ebu sikiza, kama si hivyo tunapendana sio? Wazazi wanajua tuko na wewe.
Yeah.
What if watajua ati uko na bibi na uko na mtoto?
Wazazi wako wanajua uko na mtoto?
Watajuaje? Wazazi wako wanajua tuko na wewe.
Ajui.
Hawajui.
Yeah.
Kwani umeficha kila mtu bro?
Bro, sikuwa nataka madhe ajue mimi nacheza
Na sasa
Mtoto wako
huku na huku na huku.
atakuelewa vipi na mshapeleka mali kwetu?
6 years. Kai, washapeleka mali kwenu?
Imagine washapeleka. Sasa unataka mi nifanye nini?
Hey!
Na mshaninunua?
Mama yangu.
Nitanunuliwa na nani tena?
Ah, babe, si hivyo. Tunaweza ongea.
Eish, hapana.
Ngoja, mimi niko hapa hivi. Walipeleka nini kwenu?
Walipeleka mali na wazazi wake. Sasa mimi nilikuwa huyu ni bwanangu. Sasa mi hakuwa shy waniambia ati ako na mtoto nini, sijui.
Kai.
Yeah.
So bro, wewe
Babe, tunaweza ongea, babe.
Sasa hii si kitu ya kuongelelea, hii ni kitu live na imekuwa live sasa.
ulikubali unajua
Juu ulikuwa umenificha hiyo miaka yote.
that's ulikuwa unakataa tufanye leo tutese.
Sasa hii Oh my God.
Wow. Bora umekuja kunichomea.
Si hivyo, mimi sikuchomei.
Like really?
Bora umekuja kunichomea.
Sasa amechoma nini?
Mimi nimekosea.
Hii ni kitu kweli. Hapa umefanya vizuri sana.
Magi, mimi nimekosea.
Juu ingeishi hivyo.
Ah, babe. Babe, tunaweza ongea.
Hatungejua.
Babe, tunaweza ongea.
Tunaongelelea nini?
Ah, babe.
Tunaongelelea nini?
Tunaweza ongea, babe.
Ish, tunaongea nini?
Babe, tunaweza ongea.
Kwanza wapi huyo bibi?
Eh?
Ako wapi?
Hayuko hapa lakini si tuko na wewe.
Ako ish, usinishike.
Unajua tuna cause commotion hapa.
Ako wapi? Ako wapi?
Ona watu wote hapa.
Ako wapi? Ako wapi?
Ah, babe, tunaweza ongea.
Tunaongelelea nini?
Ah, babe, si hivyo.
Tunaongelelea nini?
Ah, babe, tunaweza ongea.
Ish, mi siongei na wewe please.
Ah, babe, tunaweza ongea.
Please, please.
Ah, babe,
Siongei na wewe.
Mnaweza solve
tunaweza ongea.
Hebu
hii kitu.
Tunaweza solve, babe.
atu solve, tuna solve nini?
Okay, Magi, bro, ulifanya hivi, ulikosea by the way.
Eh? Mhm.
Ungeambia huyu dem, ameniambia kitu ya kwanza amepeleka mahari kwenu.
Yeah.
Wameninunua, wamenipeleka mahali. Sasa mimi nitafanya nini? What am I going to do?
Babe, si hivyo. Babe, tunaweza ongea.
Na
Tunaweza kaa
Tunaongea nini?
ngoja Magi,
chini tuongee.
Tunaongea nini?
mama anataka kuuliza. Angekuambia ungekuwa umemunderstand?
Like for that time angekuwa ameniambia tungejua what next. As in nitamuelewa kaa venye nilimuelewa, ningemuelewa kaa ako na mtoto. Na what if huyo mtoto, as in huyo bibi yake wa mapema akuje kuingililia kwa life yangu.
Ah, babe, si hivyo.
So me, hey, it's so hard, it's so hard.
We bibi yako huyo wife yako mwenye mko na yeye, anajua uko na dem mwingine, anajua uko na dem?
Yeah. Yeah, ajui.
Ajui.
Na
Yeah.
We bro umeficha
sasa mbona ulini
Kitambo.
kila mtu.
approach? Why?
Huu dem angeitikia buda, huu dem angeitikia.
Kama uko na
Eh? Na mimi nilikuwa nampenda.
We.
bibi, kwa nini ukanitaka?
Angeitikia, eh?
Kwa nini ukakuja kwa dating?
Juu mimi huyo, mimi nilikuwa nakaa nicheza, so mimi nikaamua ni stick na
Yani for real.
Na bado mna
wewe.
Hadi
communicate na yeye, unaona?
Sasa unaona anatumia meso ananiambia
Unajua amekuambia mtoi anafaa kulipiwa school fees. Huyu mtoi
aki.
lakini sasa unaona mimi sikumrudishia.
huku respond yes, lakini ni kumaanisha uko na mtoto nje.
Yeah.
Unaona? Na demu yako anafaa kuwa akijua
Hiyo ni
Mhm.
uko na mtoi nje.
Mm.
ako na mtoto.
Ungemwambia huyu dem anakaa mdemu understanding sana.
Mhm.
Unaona?
Mm.
Mi Magi naweza kuadvise eh?
Eish.
Unaweza kubali tu mwende msolve kitu home.
Hakuna kitu kaa hiyo. Hii inaishia hapa.
Eh.
Leo ni leo. Eish. Hapana, hakuna kitu kaa hiyo.
Babe. Ah, babe.
Hakuna, hakuna. Eish.
Ah, babe, si hivyo. Ah, babe.
Hii kitu inaishia hapa.
Ah.
Hebu niambie aje kwanza huyo wife ako wapi? Ako wapi?
Eh? Hayuko area, tuko na wewe. Ah, babe, si hivyo.
Tuko na wewe hapa? Eish, nataka huyo bibi. Hebu mpigie simu. Wapi simu? Hebu mpigie saa hii. Si huwa mnachat na yeye? Hebu mpigie simu akuje hapa.
Ah, babe,
Unaweza pigia huyo dem?
Mpigie simu.
Akuje kufanya nini buda?
Akuje.
Eh, hii kesi itaishia. Si hivyo, si anasema apigiwe.
Ah, si hivyo.
Mpigie simu akuje.
Ah, si hivyo.
Eish, unakataa nini?
Babe, tunaweza solve hii.
So hunipendi, so hunipendi.
Babe, ah, sio hivyo.
Hunipendi.
Ah, sio hivyo, tunaweza solve hii.
Niachilie.
Cheki.
Niache.
Cheki, si hivyo.
Si tunaweza solve hii kitu.
Niache.
Tunaweza solve hii kitu.
Enda kabisa, enda kabisa.
Ai, aish, hapana, tusolve.
Enda kabisa.
Eh, tunaweza solve hii kitu.
Atusolve.
Guy, tunaweza solve hii kitu.
Ooh, we guys, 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 hey, hey. Whoa, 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 whoa. Me, I'm unable to solve this, manze. Guy. Guys, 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 that means that we'll have to have part two of this story, manze. Lazima nifuatilie niweze kujua hii story itaendaje. This guy has a wife na akona mtoi wa 6 years na hajaiambia dem yake. So guys, make sure that you subscribe, comment, share na tupatane part 2, part 2, tupatane part 2. Sawa, tupatane part 2.